Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 11 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, ndipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Uelekeo, ninalo gazeti la Machinga Spoti, pasipo kulisahau ile gazeti la Champion pamoja na hili gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Dira, sambamba kabisa na hili gazeti la Demokrasia Leo. Na moja kwa moja ziweze kuziangazia habari hizi kunako gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Robertinho, Simba wachezaji ni wawili tu. Robertinho asema Simba wachezaji ni wawili tu, afunguka mazito airport akimtaka kitimka zake msaidizi wake naye apewa thank you. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, lakini pia kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo katika zile top 5 za ligi au za timu ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, timu ambayo inaongoza ni Dar es Salaam Young Africa akicheza michezo 9 akiwa na alama 24, huku Azam FC akicheza michezo 9 akiwa na alama 19 na Simba Sport Club akicheza michezo 8 akiwa na alama 19, huku Dodoma Jiji akicheza michezo 9 akiwa na alama 15 na KMC akicheza michezo 9 akiwa na alama 15 katika hiyo michezo ambayo imekwisha kucheza. Lakini pia mechi ijayo ya Simba Sport Club itashuka dimbani kuweza kucheza kwa Mkapa Novemba 25 akimkaribisha ASEC Mimosas. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hii habari katika gazeti la Mwanaspoti, habari nyingine katika gazeti hili nasema Gamondi ageukia waliomtimua 7. Gamondi ageukia waliomtimua 7, huku mechi ijayo Young Africa kuweza kukipiga dhidi ya Raja Casablanca. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Rashford apewa makavu, Rashford apewa makavu. Ni tukio hilo lililotokea baada ya kuweza kulazimika kuomba msamaha kutokana na kutoonekana usiku. Katika ukurasa 18 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ipi leo hii Arsenal kuweza kukipiga dhidi ya Burnley majira ya saa 12 za usiku. Kurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dodoma Jiji bado haijaamini, Dodoma Jiji bado haiamini, huku Oman aanza na mabeki wa Coastal Union. JKT Queens ya kanyaga. Twende katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 11 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na afisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Ali Shaban Kamwe pamoja na Ahmed Ali. Na habari hii inasema ofisa habari wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga Ali Kamwe kushoto akiwa na meneja ya habari wa mawasiliano ya Simba Sport Club kulia wakiwa bungeni hapo jana huko jijini Dodoma. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga tutaiadhibu zaidi Simba. Harris Yatamba hawajaridhika na serikali iliyopongeza Tanzanite JKT Queens katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kadena atarajia mazuri Msimbazi, kutoka ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pirate kuondoka Arsenal katika ukurasa 12 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefano Azizi Ki, na habari hii inasema Azizi Ki kupewa mkataba mnono, Azizi Ki kupewa mkataba mnono tena. Haji Manara, Ali Kamwe na Ahmed Ali watinga bungeni. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa watatu ambapo hapo jana walikuwa katika bunge la Tanzania na wakaweza kutambulishwa hapo jana, huku viongozi wa Simba wajifunze kuwa heri Ricardo Momo afunguka. Viongozi wa Simba waweze kujifunza kwa Engineer Hersi Said, rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha maafisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa, na habari hii inasema Gamondi kila mchezaji Yanga Sport Club atafunga. Gamondi afunguka, kila mchezaji ambaye anacheza Yanga Sport Club lazima aweze kufunga. Taifa Stars waingia kambini kuweza kujiandaa na kuwakabili Nigeria, Morocco. Na Ali Kamwe, Ahmed Ali, Haji Manara watinga bungeni. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya wachezaji ambao wanatoka pale katika kikosi cha under 20, na habari hii inasema kocha Simba hakuna kichwa, kocha Simba hakuna kichwa, na Majaliwa aipa pole Simba Yanga kuimarisha zaidi kikosi chao. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bunge marathon kufanyika mwakani, huku Minimas ya Goma kubadili dini. Ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Yao Yao, na habari hii inasema Majaliwa amshukuru Rais Dr. Samia, Majaliwa amshukuru Rais Dr. Samia na Gamondi mastaa Yanga kazi kazi, Gamondi na mastaa Yanga kazi kazi. Huku habari nyingine katika gazeti hili likiandika ni vita JKT Queens Sporting Casablanca leo hii, huku Simba Sport Club kwa moto wanachama pamoja na viongozi wao wakataa uongozi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ema kujiondoa katika kikosi cha Chelsea, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi ya wachezaji 12 wa Taifa Queens kambini. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Huru, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Huru kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Ali Shaban Kamwe pamoja na afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, na habari hii inasema Ali Kamwe amkaribisha Ahmed Ali supu ya Jumapili. Ali Kamwe amkaribisha Ahmed Ali katika supu ya Jumapili, huku Liverpool Chelsea za msubiri Florian Wirtz katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Thomas Partey kuwa nje kwa kipindi kilichosalia msimu huu, kwa ukurasa 15 wa gazeti la Taifa Huru ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Huru, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Stephane Azizi Ki, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Azizi Ki kulamba milioni 4 za mchezaji bora mwezi Oktoba 2023. Azizi Ki kulamba milioni 4 za mchezaji bora Oktoba mwaka 2023. Msigwa awataka watumishi michezo kuongeza ubunifu. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na Kylian Mbappe na ofa Lukaku katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya wanasiasa ambao wapo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapo upinzani lakini pia wapo wa chama tawala, pasipo kusahau kuna yule mama ambaye aliweza kukamatwa na vipande 8 vya nyama swala na akaweza kutiwa hatiani kwa kifungo cha miaka 22 jela. Na tunayo habari yetu hapa, na habari hii inasema mageuzi ya kihistoria, mageuzi ya kihistoria, mswada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi kuifumua NEC kwa tume kuwa tume huru, watendaji kamishna kuajiriwa, lakini pia kwa sifa hakuna wagombea kuweza kupita bila kupingwa, vyama vya bebeshwa mzigo wa usawa wa jinsia. Matokeo ya rais kupingwa kotini bado giza, wadau wachambua. Habari hii ipo katika ukurasa 4, ukurasa 5 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi linaandika siri ya hukumu iliyozua gumzo. Siri ya hukumu ambayo iliweza kuzua gumzo ni ya mjane aliyefungwa miaka 22 jela kwa kuweza kukutwa na vipande 12 vya nyama vya swala, wadau wacharuka. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Majaliwa akomaa na migogoro ya ardhi, Majaliwa akomaa na migogoro ya ardhi. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mateso ya wananchi barabara ya Kimara Kibaha, mateso ya wananchi katika barabara ya Kimara Kibaha, huku MCL ZBC waja ni miaka 60 pamoja Zanzibar, huku sintofahamu Sheikh Ponda akiwadakwa katika Dar es Salaam. Sintofahamu Sheikh Ponda akidakwa Dar es Salaam, na moto wa Makonda wachoma vigogo halmashauri ya Chato. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya mawaziri, lakini pia hapa yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema mswada wa mabadiliko NEC watinga bungeni, mswada wa mabadiliko NEC watinga bungeni, wajumbe kufanyiwa usajili, wadau wasema kilio kimesikika. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mawakili 10 wajitosa kuweza kusuka na kusaka rufani mama nyama swala. Mawakili 10 wajitosa kusuka rufani mama nyama swala. Katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga ya iadhibu zaidi Simba, wakuu mashirika ya umma kupatikana kwa ushindani. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Makonda azuru kaburi JPM atoa machozi, huku ushahidi kesi ya mauaji dada Bilionea Msuya wafungwa rasmi, na makala maalum mjadala kuhusu ufisadi na fidia za uwazi wa Rais Samia. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjadala kuhusu ufisadi ni faida ya uwazi wa Rais Samia. Kumrazi tulikosa hiyo habari mwana wa kwanza ni habari ambayo inasema mjadala kuhusu ufisadi ni fidia ya uwazi wa Rais Samia. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa huko katika Falme za Kiarabu katika ziara ambayo ameenda kuifanya katika mikutano ya nchi za Afrika. Na habari hii inaweza kuandikwa kwa kuweza kuandikwa kwamba Rais Samia adhamiria kuweza kufanya maboresho katika mfumo wa kidemokrasia. Rais Samia adhamiria kuweza kufanya maboresho katika mfumo wa kidemokrasia. Apeleka bungeni miswada marekebisho ya sheria za uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na vyama vya siasa. Wadau wa demokrasia wampongeza kwa nia yake njema ya kuweza kuweka usawa katika uchaguzi. Kurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mama Janet Magufuli ampa baraka Makonda. Makonda ahidi kuweza kufanya kazi kwa weledi ili na kujenga nchi. Atembelea na kuweza kuomba dua kaburi la hayati Magufuli. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika usambazaji umeme vijijini wafikia asilimia 90. Kapinga zindua jukwaa la uziduaji. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Paul Makonda ambaye ni katibu mwenezi wa chama cha CCM, na habari hii inasema iwe mvua iwe jua hakuna kufeli. Makonda aendelea kuweza kuchanja mbuga ziara yake ya kanda ya Ziwa. Umati wa wananchi wanachama wampokea kwa bashasha. Chato atembea na kuweza kuomba dua katika kaburi la hayati Magufuli, ahidi kuwa na mtiifu na kuweza kumsaidia Rais Samia. Katika ukurasa 9 ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa ataka hatua kali kampuni za upimaji ardhi zilizokwama, huku habari nyingine unasema wanafunzi milioni 1.2 kujiunga na kidato cha kwanza mwakani, huku neema ya umeme vijijini unasambazwa wafikia asilimia 90. Maboresho ya sheria za uchaguzi, tume ya uchaguzi wa vyama vya siasa kusikilizwa bungeni. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya watu katika gazeti hili, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia mwanademokrasia bora. Rais Samia ni mwanademokrasia bora, atekeleza kwa vitendo na kuweza kuleta mageuzi ya kisasa nchini. Serikali yawasilisha mswada mitatu ya sheria ikiwemo mswada wa sheria ya uchaguzi wa Rais Samia, wa rais na wabunge pamoja na madiwani. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taarifa sahihi za kijiolojia ndio utajiri wa Tanzania, Waziri Mavunda funguka, huku asema kupitia taarifa hizo sekta ya madini itafunganisha sekta nyingine, asisitiza itatimiza migogoro ya wachimbaji wakubwa pamoja na wachimbaji wadogo. Habari hii ipo katika ukurasa 9 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari linaandika waziri mkuu atoa hotuba yake ya kuarisha kwa bunge, huku asilimia 72 ya kaya Tanzania bara zinaishi katika vijiji vyenye umeme. Dr. Biteko asema katika ukurasa 22 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Tume Huru ya Uchaguzi yaja, Tume Huru ya Uchaguzi yaja, wajumbe kuweza kuomba nafasi, kamati kuweza kuwasilisha majina kwa rais, maandamano ya sheria za polisi, ruzuku kugusa uchaguzi mdogo, wagombea kupita bila kupingwa. Sasa basi serikali yasifiwa sheria mpya. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Asilimia 72 za kaya zafikiwa kwa umeme, huku ushahidi kesi ya mjane na bilionea Msuya wakamilika, na uteuzi wa watendaji mashirika sasa kwa ushindani. Habari hii ipo katika ukurasa 20 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo linaandika Majaliwa bana watendaji kuzuia madhara ya El Nino, huku Samia taka uwekezaji teknolojia ya kilimo Afrika. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Paul Makonda pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika ziara yake huko Uarabuni. Na habari hii inasema Rais Samia kinara wa mageuzi ya kisiasa, afanya mageuzi makubwa ya kisiasa nchini, mswada mitatu ya tikisa bunge, adhihirisha azma ya kiongozi wa FRS, viongozi wa dini, wanasiasa watinga bungeni. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mapendekezo ya wajumbe ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi waomba nafasi hiyo wakiwa na sifa stahiki zitakazoainishwa. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika miaka 3 ya mafanikio kwa Dr. Rais Mwinyi na Dr. Samia taka mabadiliko ya kiuchumi Afrika. Majaliwa awapa siku 20 MRC na Makonda akemea rushwa, aipa kazi maalum TAKUKURU. Wanafunzi wa kike wapewa mwelekezo masomo jiolojia. Katika ukurasa 15 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbusha wewe ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support kwa kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani, siasa pamoja na uchumi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi upenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada na kutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwa heri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.